Jehova muumbaji wangu.
Yaani kitu ambacho watu hamjui ni kwamba mbali na utangazaji, Mwakalobo ni mwimbaji mzuri sana, na kama angepata nafasi akapewa nafasi ya kuimba basi ndo angekuwa namba 1 kwenye nchi. Unabisha?
Sibishi na bishaji.
Hiyo voko nimeisikia.
Ni kweli sema, unajua Wanyakyusa sijui wana uhusiano gani na muziki, uimbaji. Sijawahi tenga muda wa kufuatilia, lakini Wanyakyusa ni waimbaji wazuri sana. Na ukifika Mbeya, umeenda sana Mbeya, yawezekana aidha ume experience au basi bahati mbaya huja experience, lakini Wanyakyusa kuimba ni kawaida. Anaweza akawa anaosha vyombo, ukimsikia anaimba afu anakwambia haimbi kwaya, haimbi chochote, yani anaimba tu for leisure, lakini una enjoy kumsikiliza.
Anaimba tu. Subiri.
Yes.
Bana, niko hapa na Mwakalobo, moja ya watangazaji ambao wamepata nafasi ya kutangaza mechi nyingi za ligi ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 na Mtibwa Sugar chini ya umri wa miaka 20 wakiibuka mabingwa kwa mara ya 5 mfululizo. Niko naye hapa. Kwanza nikwambie habari za Bob Park Latest Movies and Series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, lakini pia Dodoma na Mwanza wanapatikana huko. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakwambia wasafirishaji bora wa mizigo hapa Tanzania, Silent Ocean wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache kwa usalama mkubwa zaidi, bila kuwasahau K4S Security, mabingwa wa ulinzi, usalama wa nyumbani, ofisini, mali zako, usalama binafsi na swala lolote lile. Mwakalobo, tuachane na mambo ya voko hapa, tuzungumzie football. Umetangaza fainali, dakika 90 hazikutosha, dakika 30 za nyongeza ndio zikaja kutosha. Goli pekee la Asumani Masumbuko Makambo likiwafanya mabingwa kuwa mabingwa mara 5 mfululizo wa ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Tupe habari.
Kiukweli ilikuwa ni fainali nzuri sana. Ilikuwa ni mechi ambayo ina hadhi ya fainali. Wakati inachezwa nusu fainali ya Mtibwa na Azam, mtazamo wa wengi ilikuwa ni kwamba ni fainali inachezwa kwenye nusu fainali. Hakuna ambaye alidhania kwamba leo ingeshuhudiwa fainali aina ile. Ulikuwa ni mchezo ambao niseme ni mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu dakika 45 za kwanza huwezi amini. Sijui kama ulipokaa jukwani pale uliona kuna timu imepiga shot on target. Dakika 45 za kwanza zote zilienda 0 on target, lakini kulikuwa na off target, na off target nyingi walipiga Geita Gold. Yes, wakarudi kipindi cha pili wakatembea, nakumbuka ikatokea on target moja moja pande zote mbili, lakini bado ikawa ngumu. Dakika 90 nyingine zikaisha bila bila, ukaongezwa muda mwingine wa ziada dakika 30. Huko ndiko ambako msiba ukatokea kwa Geita Gold. Vinginevyo ilikuwa ni mechi nzuri sana, ni mechi ambayo ilikuwa inachezwa sana katikati, timu zilisomana kuzuia sana maeneo ya mashambulizi. Unajua, kwa mfano Mtibwa mechi zao zote wanazocheza pamoja na kuwa na uwezo wa kupita katikati, lakini nguvu yao kubwa sana iko pembeni. Kina Lada Kijuma Chasambi na mwenzake upande wa kushoto wanakuwa na uwezo sana kupita pembeni, hasa kwa upande wa Chasambi. Chasambi winga yake yote ilikuwa inatumika sana, akiwa kushoto akiwa kulia anatumika sana yeye. Hizo njia walifunga kwa kiwango kikubwa sana Geita, walifanikiwa hapo, wakaacha Mtibwa wao wanaishia tu nje ya box mle, yani pasi zinaenda kufia mle.
Athumani Makambo njoo, huyu hapa ndiye mfungaji bora.
Yes, niko naye hapa.
Latifa, vipi tu?
Huyu ndo alikuwa akitangaza magoli yako.
Huyu hapa.
Umekutana naye.
Vipi bwana?
Shwari.
Sana.
Una chochote cha kuniambia?
Nashukuru kama umenitangaza vizuri.
Sasa mimi mbona ndo namuuliza? Wewe ndo muulize sasa.
Kama umenitangaza vizuri, sijasikia mimi nimetoka uwanjani. Kama umenitangaza vizuri nashukuru.
Au sio?
Uko unanisikia?
Sasa hii tuzo vipi? Hii si uniachie tu mia kumbukumbu.
Hii kumbukumbu yangu mimi.
Msimu uliopita ulifunga goli ngapi hivi?
Mfunga goli 3 mpaka robo finali nikaondoka.
3 mpaka robo finali ndo kaondoka. Lakini ukatoa ndoo fresh, mkatoa mchezaji bora fresh. Safari hii ukawa serious sana.
Vibaya mno.
Mimi natamani kujua pressure ambayo ulikuwa nayo mimi binafsi.
Kachwele alipokuwa ananifuata kama nyuki.
Au sio? Kachwele.
Nipo kwenye gari mwili wangu wote ukabadilika.
Okay.
Nikasema hawa wanaachiana nini?
Pamoja na yote natamani kujua pressure uliokuwa nao dakika 45 za kwanza, za pili zinaisha, 90 zinaisha hujafunga. Unajua kabisa una goli 6, Cyprian Tobias Kachwele ana goli 6. Ulikuwa kwenye pressure gani ndani ya uwanja? Ni kitu gani ulikuwa unawaza sana?
Nilikuwa nawaza kufunga tu. Yaani mimi roho yangu ilikuwa nawaza kufunga.
Kuna wakati mwalimu niliona vibao vinainuliwa hapa nikajua nataka kufanyiwa sabu, nikamfuata nikasogea hapa nikamwambia mwalimu unanifanyia sabu, usinifanyie kama ni mimi bado sijachoka.
Alikujibu nini?
Alinijibu sikufanyii sabu wewe bado una nguvu ya kuendelea.
Sasa unamwambia hujachoka, labda alitaka kiufundi tu. Kweli hujachoka ila kiufundi tu.
Kiufundi mimi naangalia hapa na mimi nigane na mtu kiatu hicho tunagana vipi?
Okay, ile moment Chasambi amejaribu shuti lile kagonga mwamba, inarudi kwako. Ulikuwa na uhakika kwamba hapa nafunga ama nifanyeje? Yani unahangaika na mpira.
Pale sijui nilifanyaje mara ya kwanza kwa sababu nimepress mpira unaona ukapiga kwenye meno hapa. Alafu yani ikawa kama first touch ujue ndio ikaenda ikakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo tu niseme kudra za Mwenyezi Mungu zile.
Hongera sana bwana, mimi nimefurahi kutangaza goli lako. Umenipa wakati mzuri. Yaani kuna magoli namna yanafungwa yanakufanya mtangazaji, nakupa siri sasa hizi za kambi. Mtangazaji mwenyewe unakuwa kwenye mchezo, unakuwa kwenye hisia za hali ya juu. Okay, sasa Buzebazeba wamekusikia.
Nashukuru sana.
Utatupa kidogo. Tutangazie kidogo.
Latifa gari linaniacha. Kwa hiyo
Kutangaza haitawezekana. Koli ishakata. Koli imeshakata. Koli imeshakata. Kwa hiyo siwezi kupiga sana kelele.
Na utatupa kidogo namna ambavyo goli la Athumani Makambo litangaza. Mimi nataka kufahamu pia mchezo ulivyokuwa, Geita walijitahidi kwa namna ambavyo waliweza, wewe ambaye ulimuona kuwa man of the match kwenye mchezo huu.
Geita bwana, kuna wana wachezaji wengi wanacheza vizuri. Lakini mchezaji ambaye alikuwa mzuri sana kwenye kuiconnect team, alikuwa bora, alikuwa ni Raymond Masota. Nadhani kwa sababu ya uzoefu na madini ambayo ameyapata kwenye bench la senior team. Lakini pia kuna wachezaji kama Nicodemus Ntarema, lakini pia kuna Shelo Musa. Huyu Shelo Musa amecheza na ligi kuu. Wameonyesha kazi nzuri sana na ndio ilikuwa challenge kubwa sana ya Mtibwa. Nicodemus alikuwa na uwezo wa kupanda sana juu. Shelo Musa yani ilikuwa ni upande mmoja ambao una watu wawili ambao wanaweza kwenda wote pamoja. Na hata wakati wa kurudi kuzuia wanaweza kurudi kusaidiana kwa pamoja. Kwa hiyo kidogo kulikuwa na shida na leo sikuelewa kwa nini benchi la Mtibwa wachezaji wao wote ni wazuri. Sikuelewa kwa nini hawakuanza na Bulaya na Yahya Omari. Pale huyu atakuwa na kitu cha kusema huyu. Sio bure. Pale eneo la katikati Yahya Omari na Steven Bulaya. Mechi iliyopita alianza nao dhidi ya Azam, lakini leo baadaye ndo anakuja kumuingiza Bulaya, ndo kuna mabadiliko makubwa yakafanyika. Nilichokibaini, Geita hawana vijana wengi ambao wana ubora wa kuikaribia Mtibwa kwa mtazamo wangu. Kwa sababu gani? Sababu walizofanya bado hazikuwa msaada kwao, lakini sabu ambazo walifanya Mtibwa, kila sabu alikuwa ni hatari kwa Geita. Yes, yani ilileta mabadiliko na ni wakati ambao tuliwashuhudia Mtibwa sasa walianza kuweka kambi kwa Geita Gold na kufanya mashambulizi mengi, kitu ambacho hatukikiona mwanzo, hadi off target zikawepo za nini Mtibwa Sugar. Lakini all in all wamekuja kudhihirisha zaidi kwamba wana vitu vya ziada baada ya kuwa wamebaki pungufu.
Ongeza.
Mwakalobo yuko sahihi. Yuko sahihi.
Yuko na wewe ulikuwa mchambuzi pale kwenye pitch.
Mimi sikuwa mchambuzi, nilikuwa mshereheshaji.
Mshereheshaji.
Naam, niambie.
Anahoji. Tuambie, wanasema yule Athumani Makambo ni Mayele mtupu.
Of course ni mshambuliaji mzuri. Kwanza navutiwa na ile height yake, yani body yake, mwili wake. Yes, ni ana urefu ambao kimsingi kwa player wa nafasi yake ukiwa na kitu cha ziada kama kile inakuwa ni moja kati ya mambo ambayo yanakusogeza wewe kwenye kuwa bora zaidi. Goli 7, lakini nilikuwa naongea na Wazi Juma, kocha wa Mtibwa, manager. Zaidi ya mara moja nishamuuliza hilo swali kuhusu ufanisi wa Makambo. Ni striker mzuri, lakini bahati mbaya amekuwa sio mtulivu kama ambavyo ulitarajia kuona akiwa. Ndio mchezaji wa Mtibwa ambaye amepata nafasi nyingi sana kwenye hii tournament kama mshambuliaji, lakini ukiangalia conversion rate yake, nafasi ambazo kapata na hizo zibadili nyingi kakosa. So ni striker mzuri, lakini bado naona ipo kwenye mchakato wa ukuaji, na moja kati ya mambo ambayo ningependa kuona anayaongeza kwenye kifurushi chake ni utulivu mbele ya lango. Otherwise ni striker mzuri, anafunga kama hivi top scorer, lakini bado naona kuna kitu fulani hakifanyi kwa usahihi wa 100% ambao ni utulivu akiwa mbele ya lango. So kwa height yake na kwa hiki ambacho sofa ametuonesha kwenye hii tournament, kama akifanikiwa kulelewa vyema atakuja kuwa moja kati ya washambuliaji bora sana, kwa sababu pia ana changamoto pia ya mambo mengine ya nje, nidhamu. Nilikuwa naongea pia na baadhi ya watu wake wa karibu ambao namfahamu, na kuna kitu pia kwenye hii michuano alikionyesha ambacho sio sawa.
Ilikuwa mechi moja ya Mtibwa hatua ya makundi, alitolewa na kocha Awas Juma, alipotoka akawa amemjibu ovyo, yani kamjibu ovyo kwamba hakuridhishwa na kutolewa kwenye ile mechi. Sasa kwa mchezaji wa level yake kama hii na unaonyesha kitu kama kile cha utovu wa nidhamu na bado hujafika kule ambako, yes, so ni kitu ambacho kilinipa ishara kwamba kuna kitu bado hakiko sawa pia kwenye saikolojia yake, ambayo kama akipata mlezi mzuri akamshape kisaikolojia, lakini pia akaongezewa baadhi ya vitu vya kiufundi, especially utulivu tu, ni mshambuliaji mzuri sana ambaye ninaamini siku moja nchi itakuja kumzungumza. Naamini hivyo. Yeah.
Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.